Wa Yanga dam dam. E bana, Tilipui kamera hii hapa mzee mama. Wanasema kama vile wametangaza ushindi mapema na leo walikuwa na mechi. E bana, matokeo ni vipi kwanza? Unajua jina lako ni nani?
Naitwa Esther Rishael Urio, napatikana maeneo ya Bangata.
Ndio. Okay.
Labda nikiwaelezea kifupi, unapanda unashuka Ngulelo, Ngulelo unachukua pikipiki na kufikisha Bangata madukani.
Okay, wewe ni shabiki wa Yanga dam dam. E bana, matokeo uwanjani yakoje mpaka sasa hivi? Hebu tupe zile nyepesi nyepesi.
Kwanza kabisa nawapongeza mashabiki wote wa Yanga na haswa waliotuwakilisha uwanjani Kirumba pale Mwanza, pamoja na kwamba wengi hatujafika, tulikuwa tukitazama kwenye TV, ila tumefanya mambo. Kwa hiyo tunaipongeza timu yetu ya Yanga, tunawapongeza wote wanaohusika pamoja na timu ya Yanga, akiwepo mwalimu, wachezaji wameshirikiana, wamefanya kitu kizuri. Pongezi nyingi sana zifike kwa wachezaji wote 11, lakini pongezi kubwa mno zimfikie Faisal Salum, mtoto wa Zanzibar, amefanya mambo ya ajabu sana uwanjani.
Hatari sana, mmempiga mnyama leo sio?
Mnyama tumemgaragaza. Wana maneno na kauli za kusema kwamba wametuachia ubingwa mwaka huu. Sasa nashindwa kuelewa na hili wametuachia au tumefanya kazi.
Wanasema ukame ulijaa sana Jangwani pale, kwa wameona waachie kidogo nini umate umate ule. Yeah.
Ukweli ni kwamba Simba wamezeeka. Simba Makorokoro FC wamechoka na sasa wanatakiwa itazame Yanga timu ndio baba yao.
Kipindi cha wamesema mmekuwa mnatembeza bakuli sana, kwa wamebidi wawaachie hata Tiripui mchukue. Ili mnalichukuliaje pia nye kama mashabiki na michango yenu kwenye timu mnatoa inakuwaje?
Imebidi nicheke kidogo. Hatujatembeza bakuli, tuko vizuri. Yanga imejitosheleza, yaani hatuna upungufu wa chochote, wala hatutembei na bakuli kuombaomba. Tumewarushia, yani hiyo mikosi tumewaachia kwa jina la Yesu, kwetu imetoka, iko kwao.
Okay, asante sana. Neno la mwisho kabisa kwa timu yako, wachezaji pia na mashabiki wenzako wa Yanga, neno la mwisho kabisa unawaambia kitu gani?
Washabiki wa Yanga, watazamaji wa TV yetu Kiswahili TV, naomba niwaambie kwamba ubingwa ni wetu wana Yanga, na makombe yote tunachukua, hata kama kimevunjika kikombe tunachukua, hatuachii hata kimoja.
Kiswahili TV. Asetisha sana mzee mama, tunashukuru. Karibu sana Kiswahili TV.
Asante sana, kazi njema.
Uda uda ebana, kumbuka nilikuwa na shabiki wa Yanga damdam mzee mama kutokea Bangata, au vipi? Jangwani kimenuka. Oya, Kiswahili TV.